Tena mimi ni mtangazaji wako Maji Tiririka kutoka katika chaneli yetu. Leo rafiki yangu, mwanafamilia mwenzangu, ndugu yangu, shoga yangu, mpenzi wangu, ndugu yangu, hivyo yani, leo nina mada nataka niwaambie ni aina gani ya wanaume watamu ambao wanawake wengi tunawapenda. Mwingine unakuta anapenda mwanaume mweusi. Nikizungumzia mwanaume mweusi yani ni black. Mwingine anapenda mwanaume mweupe. Mwingine anapenda mwanaume mwembamba, nene, Yani mwingine anakuwa na kifua, mwingine anakuwa na kifua hivyo. Nikisema kwamba mwingine anapenda mwanaume mweusi, naomba nizungumzie mwanaume mweusi ana utamu gani, ana ladha gani. Kitu cha kwanza, mwanaume mweusi, mimi kama mimi napenda mwanaume mweusi, napenda mwanaume mrefu ambaye amenizidi kidogo. Mwanaume mweusi mtamu, shoga yangu. Mwanaume mweusi kanoga, jamani. Hata weupe pia na wenyewe nitawazungumzia, maana kila kitu kina utamu wake na sifa yake. Panapo sifa sifia, pasipo sifa chana nako. Nitamzungumzia huyu mwanaume mweusi ambaye namzungumzia sasa hivi. Mwanaume mweusi utamu wake kwanza, ana joto. Kitu cha kwanza, ana joto. Uume wake ukikuingia katika uchi wako unafiti, alafu unajisikia kabisa kwamba umeingizwa kitu na unafanya kitu kwa muda ule. Na mwanaume mweusi huyo huyo huenda kuwa mwanaume mweusi akawa na mwili kidogo kukajaa huku mwembamba. Mwanaume mweusi huyo unakuta anaweza kukatika, anajishughulisha mwanaume. Mwanaume anajituma mpaka unasema he, huyu mwanaume hadi kanishinda tabia. Mwanaume mweusi huyo mtamu hatari, ana joto, laini, yani yuko vizuri kiufupi. Kwa hiyo mwanaume mweusi huyo ukienda kufanya naye mapenzi, yani utasema da, mwanaume sio, yani anakugusa paka rohoni. Yani anakufanyia vitu ambavyo hujawahi kufanyiwa. Tena unaweza ukasema hata asitoe ibaki humo humo. Huyo ni mwanaume mweusi. Mwanaume ambaye ana siri ya kidogo, ana mwili. Unajua raha mwanaume ambaye kidogo kajaajaa, shauti ya kwenye mapenzi, mwanamke kukumbatiwa ujae kwa mwanaume, sio mwanaume ajae kwako. Na hata kama wote basi mnakuwa mnajaana kwenye vifua, basi sharti muone matashtiti kwenye kukumbatiana, msiwe wahoga. Maana hata kukumbatiana pia na kupigana mabusu, yani hivyo mapenzi matamu matamu pia ni matashtiti na ni raza. Hiyo ni utamu wa mwanaume. Unasema mwanaume wangu mimi mtamu. Utamu sio paka kuingize tu huku. Vitu tu anavyokufanyia yale mahaba matashtiti ni utamu. Huyo mwanaume ambaye nimemzungumzia design ambayo ni ana kifua kidogo, anakumbatia, unajaa. Haya, mwanamke mwingine unakuta anapenda mwanaume mwenye ndevu. Mwanaume ana ndevu, na ndevu naye zina raha yake kwenye mapenzi. Unapomkuta mwanaume ana ndevu kwenye mapenzi, zinakupa support wewe. Tunapenda mwanaume mwenye ndevu, na unapopenda mwanaume mwenye ndevu, ujue na kuzitumia hizo ndevu. Kwamba unapoenda kumpiga kiss zinakupa support. Kwamba akitaka kufanya mwa, yani ukishika tu hivi inakupa support. Na hata pale anapokuwa anapokutomba pale mwanamke, zile ndevu tu zenyewe hata kama hujishughulishi zinakusuta, zinakushushua, zinakutia aibu. Na hata kama ana ndevu, mwingine anakuta anapenda mwanamke mwingine anapenda mwanamume ambaye ana ndevu. Ni jinsi gani utaenjoy naye? Kuna mwanamke mwingine hapendi mwanaume ambaye ana ndevu, yani ana ndevu, yani ana ndevu hapendi. Anapenda mparase parase, ampige pige. Mwingine ndevu zake labda unakutaka toka kunyoa labda na siku mbili nyuma huko, kwa hiyo wakati zinaota unajua ndevu zinachoma choma. Simaanishi zimekomaa, msinifikirie vibaya baba. Hapa tunalishana, tunaambiana ukweli, kwa sababu kila mwanaume ana ladha yake na kila mwanamke anacho anachokipenda kwa mwanaume anachokiona na ana mvuto wake. Kama sisi mnavyotuambia sisi tuna mvuto, na nyinyi wanaume mna mvuto. Kwa mfano mimi hapa, mfano hai, mimi hapa mimi bebi wangu ananiambiaga mimi mvuto wangu, akiniangalia matako yangu yalivyokuwa laini, ninavyokwenda ninavyotembea, ndio mvuto wake kwangu mimi. Kwa hata nakwenda kulala kitandani, kitu cha kwanza ataniambia tu bebi geuka, nitageuka, kwa sababu najua kile anachokipenda. Kwa hiyo mambo mengine yatafuata, lakini mwanzo huko. Umeona? Mwingine unakuta anapenda mwanaume mweupe. Yule mwanaume mweupe anampenda kwa sababu labda nafsi yake anamtuma mwanaume mweupe, ukienda kufanya mapenzi, una enjoy, labda nguo yake inakuwa laini. Mwingine anajipa matumaini mwanaume mweupe, lakini unaweza kukutana na mwanaume mweupe afu kukutana na goro lake jeusi, kafu ya mkoroni na uso. Utaenjoy naye shoga yangu. Kwa hiyo angalia unachokipenda, angalia kinachokuvutia, angalia ambacho nafsi yako imeridhika nayo. Usiforce nafsi kupenda kwa kitu ambacho hakipendei.